Hi guys, good morning. Habari zenu? Vipi hali? Mmeamkaje? Bila shaka mmeamka salama. Nami namshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu kwa kunipa uzima, kwa kunijalia afya njema na nafasi nyingine tena ya kuishi. Ni neema tu, wala sistahili. Hatukustahili kuiona siku hii ya leo kutokana na matendo yetu. Ijumaa ya kanisa guys, najiandaa kwenda kanisani. Anyway, nawapa pole ndugu zangu kwanza wote mnaopitia changamoto. Bado naona napokea message nyingi za watu ambao wana changamoto. Kiukweli Mungu awape nguvu jamani, maana sio rahisi. Mtu yuko mwezi mmoja tu tayari ameshachoka, naelewa. Mungu awape nguvu eh. Na pia nawashukuru wageni ambao mmejiunga hivi karibuni, karibuni sana, nawashukuru sana. Na wale ambao mko kuandaa safari, basi nawatakieni safari njema. Mungu awafanikishe ndugu zangu, nanyi mje kupata kile ambacho mmekitarajia au mnakitarajia. Okay, kwa kusema hayo basi niseme neno moja. Okay, tunaanza na Mungu ndugu zangu, tukumbuke siku zote kuanza na Mungu, kwa sababu kabla ya kuumbwa dunia kwanza kulikuwa na Mungu. Kwa hiyo anatakiwa kwanza awe Mungu. Mungu aliumba dunia. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi kabla ya kutuumba sisi. Kwa hiyo na sisi kabla ya kufanya kitu chochote asubuhi tunatakiwa tumtangulize Mungu, kwa sababu yako mengi ambayo tunaenda kupitia, hatujui tutaweza vipi.
Haya sasa, ndugu zangu, baada ya kusema hayo machache ya kutiana moyo, tuingie jikoni. Leo tunapika sijui ni vitu gani Waarabu wanaita shorba, ni kama uji, lakini uji unachanganya na mkate. Guys, this what you see, Arab people call it shorba, but for me I can call it a porridge. It can be for breakfast or simple light dinner. Inaweza kuwa kwa breakfast ya chakula cha asubuhi au jioni ile kabla ya kula mlo kamili wa usiku. Okay? So itawasaidia pia. Niliwahi kuona kwenye mgahawa wanauza kiglasi ni kama rial baisa 600. Also guys, I saw this in one of the restaurant I worked before. They were selling this Oman baisa 600 baisa. Okay, so take it guys, it can help you. Even this porridge, it's good for babies. Na huu uji ni mzuri kwa watoto. Kwa hiyo basi hapa nilikuwa nimeandaa viazi mbatata, vitunguu maji, carrot na dali. Basi ni hivyo tu. So guys, I had Irish potatoes, carrot, onions and dal. That's all guys. Halafu baadaye nikaweka ndimu, unaweza kuweka ndimu au limao. Guys, later I added lime. You can add lemon or lime. It's just good for taste. It gives appetite to drink it. Na hatimaye mwisho nikasaga. Later I blend it. You have to blend it because it's uji. Okay guys. Na siku ya pili nikala zangu asubuhi. Next day I had it for breakfast. Nikawapa wafanyakazi wenzangu Akapenda, akampa na mwanaye, wakaipenda kwelikweli. It was so nice, guys. So one of my co-workers, they tried it, they said it's very nice. So try it, guys, jaribuni jamani. Okay, thank you so much for watching. See you soon. Asante sana, tuonane tena wakati ujao. Mimi Mama Mtumishi.